Natumaini kwamba wote ambao wanachukua hatua ya kuja hapa ni hatua ya imani ambayo ni hatua nzuri na ni nia njema, kwa sababu unaweza ukawa na watu wengi kama Mungu hawajui, nayo ni hatari, wanageuka kuwa tatizo badala ya kugeuka kuwa msaada katika huduma. Lakini pia kama hawaendi mbinguni, manake kazi yako itakuwa sio, haujamzalia Kristo matunda kama anayo yategemea.
Matunda.
Lakini kimsingi ni kwamba tukio lenyewe hili la Krismasi, kuzaliwa kwanza Kristo, ni kuzaliwa kwa ufalme ambao ukiingia ndani yake mfumo wa maisha yako unabadilika, unatoka kwenye laana ya utumwa na kuingia kwenye baraka ya ufalme, ya kwenda kwenye cheo kikuu.
Ndiyo. Ndiyo. Sawa.
Kama watu wanakuja kwa kutubu na kumpa Yesu nafasi ya kuzaliwa kwenye maisha yao, kuachana na ufalme wa giza na kuingia katika ufalme wa nuru, na hatima zao kuungana na hatima ya Yesu, nina uhakika hayo kwetu sisi yatakuwa ni mavuno, itakuwa ni faida katika ufalme wa Mungu.
Ndiyo.
La ingawa na sisi tunaweza tukafurahia kuona huo wingi wa watu, lakini mwenye kazi yake ndiye anaweza akafurahishwa zaidi na wale watu ambao wenye nia njema na ufalme. Ndio. Kwa hiyo tumejiandaa vizuri sana. Yaani toka juzi tumekuwa na vikao vingi vya uongozi kuhakikisha kwamba timu zetu ziko imara kila mahali, ili kwamba waweze kusimamia matukio yote kuanzia Krismasi mpaka mwaka mpya.
Sawa, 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 sawa. Ndio.
Kwa timu zenyewe zimejipanga na wasaidizi wao, nafikiri hiyo ndio jukumu lao kubwa. Ndio wako karibu zaidi na hizo timu za ngomeni za usimamizi na mambo mengine.
Za usimamizi.
Kwa katika hilo sina hakika kama kuna mtu aliwahi kuja pamoja na mafuriko yote ambayo yamekuwa yanatokea kila wakati ya watu kwamba akakwazika au kikatokea kitu kibaya. Zaidi ya yote tuna mrejesho mzuri wa kila mtu ambaye anayekanyaga hapa, Mungu anaonekana kwenye maisha yake.
Sawa sawa. Amen. Sasa tume